Yeah.
Yeah.
Of course unajua kwa nini watu wengi wanahisi huyu na Drama wana mahusiano sana? Kwa sababu hata transformation yao imekuwa kwa pamoja. Yaani wote wametoka kwenye dance, kwenye dancing alafu wameingia kwenye DJ. Kwa nini? Yaani ni kwamba ilikuwa ni yani kwamba mawazo yamegongana.
Ilikuwa hivi. Historia mpaka mimi kuwa DJ bwana, ilikuwa ilianzia kwa Chino alipopinduka kwenye kuimba.
Okay.
Kwa kutana kina Santos Kidomomo yule wale, mshapigwa bao nyinyi.
Yeah.
Mimi nikamwambia sawa bwana, lakini mimi ni mtu ambaye napendaga kila siku kuwaga tofauti na madansa wenzangu wote kwa kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo nikasema Chino ameimba, kwa nini mimi niimbe? Kwa sababu ukiniangalia asilimia wengi sana watu wananishauri, kwa nini uimbe? Lakini mimi sitakagi kuimba. Nikasema ili nije tofauti, acha nije kama DJ na fudansa. Yaani bado kazi yangu ya udansi sitoiacha na UDJ, kwa sababu vitu vyote vinaongozana humo humo.
Vinaendana.
DJ pia unaweza kumiliki nyimbo.
Yeah.
Kwa hiyo ningejikuta sekta ambayo niloichagua inaweza ikanifanya nikafanya vitu vingi practically karibia tatu. Nikapiga ngoma, nikadansi, nika hype, nikaa namiliki ngoma.
Yeah.
Nakupa tu bwana Moto Tanzania unaimba. Hebu niimbie hapo, chukua mpungo nyimbo yako.
Tuondoke.
Tulikuwa tuondoke.
Tuondoke.
Mimi nakamatia tu swala langu la promo challenge.
Yeah.
Imeisha mzee wangu.
Nakubali.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo tukaenda Baby Drama yeye ndo alianzaga kuanzaga shughuli ya kujifunza UDJ.
Okay.
Akaja katu akaniambia, mimi najifunza UDJ nini? Kama unaweza jifunze. Mimi nikamjibu haya poa, nikaipuuzia tu. Kuipuuzia ilikuwa mimi na mtindo, kuna challenge zangu fulani hivi nikanazifanya kama kwenye meza hivi, alafu mimi nakaa nyuma ndo ambao watoke angalia challenge ya fresh ile ya Diamond niliifanyaga hivyo, ndo ilianzia hapo. Nina mtindo tu wa nazingua kama nafanya. Yaani unakuta meza tu ipo plain, lakini natia vibe kama napiga ngoma kama natia ngoma hivi.
Yeah. Kama DJ, yeah.
Sasa kuna show moja niliendaga na Mbosso, ilikuwa ni Kahama ile kwenye klabu moja hivi, nikanafanya hiyo miayusho, alafu nikaja nikaiposti. Akajaga akaiona Big Diamond. Kaionaga ile clip, akanicheki DM. Nikikuangalia mdogo wangu unafiti sana kwa DJ, hebu lifanyie kazi. Ma DJ wengi sio wachezaji, lakini wewe una kitu kwa kujalia Mwenyezi Mungu, unapiga ngoma na unaweza kucheza. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya. Sasa hapo mimi sisijui ananipa hadi akili. Unachotakiwa kufanya wewe ni panga iti tu. Toa, tia jiwe weka jiwe, tia jiwe weka jiwe, acha ujuaji sana. Hivyo. Kwa hiyo nikasema poa. Nikalisikiliza afu kama nikawa kama sili sana ni unajua kama DJ.
Tutaondoka kweli huko.
Kiukweli mimi mwanzo sikuanzaga kuwa DJ. Sio ni dream ambazo zilikujaga huko. Yaani zilikuja tu mbele afu nikafanikiwa tu nikaweza hivyo nikalifanyia kazi. Kwa hiyo ikaenda ikaenda nikaja tena nikakutana naye tena siku nyingine. Akakaa, hivyo umelifanyia kazi ile swala nilokuambia? Kama nisanua, naona, mbona bwana mkubwa kama ananisisikia, yeye analifuatilia sana.
Mbona nafuatilia sasa?
Unajua mpaka mtu kama yule ana vitu vyake vingi vya kufanya. Mpaka anatoa muda wake kukukumbusha wewe nani.
Sure.
Unajua hivyo kwa akaona, basi acha nilifanyie kazi. Huwezi amini mwanangu, mimi katika UDJ kitu ambacho nilichokifanya cha surprise alionifundisha mwenyewe nilimshangaza, nilijifunza ndani ya wiki moja, ambapo ni sio kitu cha rahisi.
Kabisa.
Kwa hiyo nilijifunza hivyo mwanangu, ndo kama hivyo unavyoona sasa hivi nikija mjengoni ni mawe tu, vitu vinahama.
Okay.
Ya, kwa hiyo story ilikuwa nipo hivyo. Ilikuwa ni yeye Drama alianzaga akaja tu kwa sababu ilikuwa ni clip zetu hivyo za kudansi, akaniambia hebu tufanye hivyo, naweza tuka tunapinduka ni tunatia ngoma afu tunacheza vitu kama hivyo ya.
Okay.
Ushindi. Uko na Mbosso sana. Mara nyingi tunakuona.
Yeah.
Pengine hajataka uwe DJ wake kwa namna moja ama nyingine.
Sijajua anafikiria nini, lakini hajawahi kunigusia hivyo vitu. Na mimi mwenyewe pia sijawahi kumwambia, ai bwana vipi basi nipitue niwe DJ wako, kutokana pia na DJ wake, afu ana huyo DJ pia naye hapa anapata riziki zake pia anaendesha familia yake. Sasa wewe DJ Daddy, wewe ucheze, wewe utakiwa DJ, mwache huyo aendelee.
Kila kitu wewe jamani.
Yaani mimi nilichofanya kwamba sitaki nimuingilie, kuna mwanangu mmoja huko anapata riziki zake, wacha aendeshe maisha yake, mimi nitakaba sehemu zingine.
Kila kitu DJ Daddy.
Ya hivyo.
Here we go. Fresh Weekend.